Mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Ken Gold ya pale jijini Mbeya unaendelea hapo. Timu ya Yanga Sport Club inaongoza kwa bao 1-0, goli ambalo limefungwa na Ibrahim Bacca katika dakika za mwanzoni kabisa za mchezo kati ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Ken Gold, ambapo katika mchezo tumeona kwamba timu ya Yanga Sport Club na timu ya Ken Gold zimeonyesha kwamba leo zimeingia vizuri zaidi kutokana na kwamba timu ya Ken Gold ambayo haijawahi kushinda mchezo hata mmoja, ambao mpaka sasa hivi na magoli mawili tu katika ligi kuu Tanzania bara, imeingia leo vizuri zaidi ukilinganisha na mechi ambazo zimepita za ligi kuu Tanzania bara, ambapo katika mchezo wa leo timu ya Ken Gold imeingia katika dakika za mwanzoni kabisa, ilionyesha uhai wa hali ya juu kabisa kuishambulia timu ya Yanga Sport Club na kuifanya timu ya Yanga Sport Club kurudi nyuma kwa dakika kadhaa kuzuia mashambulizi ya timu ya Ken Gold. Lakini kutokana na ubora na uzoefu wa timu ya Yanga Sport Club hususan katika idara ya mchezaji mmoja mmoja pamoja na timu husika, waliweza kupanga mashambulizi mengi ambayo timu ya Ken Gold walishindwa kuyamudu na kuyazuia. Hivyo basi katika dakika za mwanzoni za mchezo huo huo timu ya Yanga Sport Club iliweza kupata bao lake la kwanza kabisa la kuongoza kupitia mazambi ambayo ilitengenezwa na mchezaji wa timu ya Ken Gold na kusababisha foul ambayo ilipigwa na Aziz Ki na Ibrahim Bacca karuka heda ambayo kiurahisi kabisa golikipa wa timu ya Ken Gold alishindwa sasa kufikia mpira ule na kusababisha timu ya Yanga Sport Club kuongoza kwa goli 1-0 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Ken Gold 0, timu ya Yanga Sport Club wanaongoza bao moja, goli bora kabisa la msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Mechi bado inaendelea.